Alipotimiza umri wa miaka 40 alikuwa na tabia ya kutoka kwenda mlima wa Hira ambako kuna pango kule linalofahamika kama pango la mlima Hira, pango la Hira. Kule alikuwa akikaa katika baadhi ya masiku akifikiria hali ambayo jamii yake inapitia, kuabudu masanamu, kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayampendezi. Kwa akawa anafikiria ile hali iko vipi. Na hili linalofanyika hapa si kama vile ambavyo wanalielezea baadhi ya wapotoshaji kwamba alienda tu kukaa huku baadaye akaja mwenyewe akajigaia gaia tu utume, la, bali ilikuwa ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hilo, ili liangukie na ile kadari yeye kupewa utume akiwa yuko kule pangoni. Ndiko Jibril akamjia akamwambia soma, akasema siwezi kusoma, akambana takriban mara tatu, ndipo akamwambia soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, zile aya 5 za Surat Al-Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kwa hapo Muhammad rasmi akawa ndio nabii. Akarudi nyumbani kwa Khadija akiwa anatetemeka sana na baridi kali kwa hofu ya kile ambacho amekutana nacho kule pangoni.